Kwa ajili ya kupata rehema kamili, nawaalika mfanye yafuatayo. Kwanza, sali kimoyomoyo kwa muda mfupi ukijiweka mbele ya Mungu. Pili, sali kwa nia za Baba Mtakatifu. Tatu, sali kwa nia za kanisa lote likiwemo kanisa letu la Dar es Salaam. Nne, sali ukiwaombea marehemu waliomo toharani. Basi tuanze kusali kimoyomoyo kwa kitambo kifupi. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Mikono. Bwana awabariki na kuwalinda.
Amina.
Bwana awaelekeze uso wake na kuwabariki.
Amina.
Bwana awaangazie uso wake wa huruma na kuwajalia amani.
Amina.
Wote. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba, ya Mwana na ya Roho Mtakatifu iwashukie na ikae nanyi daima.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Familia takatifu ni ile ya kumpendeza Mungu, ni familia inayodumu katika pendo la Mungu. Familia takatifu ni